Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, ni ukaribishe katika uchambuzi wa habari kadhaa zilizokusanywa na wanahabari wetu kwa wiki hii. Jina langu ni Amani Hamisi, karibu na twende sambamba. Balozi wa vijana na mkurugenzi wa shirika la Wanandoto Kala Jeremiah amesema kuwa ni wakati mwafaka kwa vijana kuanza upya katika kujitegemea kimaisha na si kutegemea ndugu na mtu yeyote yule. Tumsikilize.
Kwa majina naitwa Kala Jeremiah, ni balozi wa vijana na Kijana Smart ni lifestyle campaign ambayo ina lengo la kumwamsha ari kijana, kumwamsha kijana ili aanze kupambana kutoka alipokwenda sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo ni lengo lake ni tunataka vijana wajikwamue kiuchumi, lakini tunataka vijana washiriki kikamilifu kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo ya kwao binafsi na ya jamii kwa ujumla. Kwenye kuanza usiangalie unaanza kwa udogo kiasi gani. Ni kama hatua tu, uwezo kaenda popote kama hujapiga hatua ya kwanza. Kwa hiyo lazima uanze kwa udogo ule ule, hata mtoto anaanza kwa kutambaa ndo anasimama. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sasa tunataka tuanze kukimbia kabla tujatambaa. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima vijana tukubali kwamba ajira ni changamoto, na ni changamoto ambayo haiwezi kuisha kabisa ikafika siku kwamba kuna siku kutakuwa kila mtu kaajiriwa. Lakini pia uhalisia ni kwamba tunataka kuwa matajiri, tunataka kuwa watu wakubwa. Hakuna tajiri ambaye ametajirika kwa sababu ameajiriwa pia. Ni lazima mtu afanye kitu chake. Lakini pia ukitaka kupata hela nyingi, unaweza kununua na kuuza, lakini kununua na kuuza huwezi kupata hela nyingi sana kama ukibuni kitu chako ambacho wewe ndio utakuwa, yani wewe ndio utakuwa producer pekee wa hicho kitu. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi masuala ya ubunifu, kwa sababu tunaamini ndani ya ubunifu ndio kuna utajiri mkubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile.
Katika jamii kuna mijadala kwamba vijana wa sasa hivi wanapenda sana watu wazima wazima na hawataki kufanya kazi kwa sababu wanaamini akipata mama atamlisha, atampa kila kitu. Kwako wewe unalionaje?
Nimewahi kuimba pia kwenye wimbo mmoja huo unaitwa Waambieni, Waambieni wauza sura. Mwanamke hawezi kukutoa zaidi ya kukupiga pamba labda na t-shirt na jinzi na mdosho wa Supra. Nilikuwa namaanisha kwamba mtu anayeamini kwamba atatoka kwa kupitia mwanamke ajue kwamba hicho kitu hakiwezekani. Yaani atakachokipata yeye ndio hivyo nilivyovitaja hapo. Atapata jinzi mpya, t-shirt mpya, raba mpya, umeelewa, sijui ataendesha gari ambalo sio lake, kadi namba, kadi sio yake. So ninadhani tuondoe ile fikra kama vijana kwamba kuna mtu anaweza akatufanyia, kuna mtu anaweza akatusaidia kutimiza ndoto zetu. Ndoto zetu tutazitimiza sisi wenyewe tutakapokuwa tumekubali kuingia kwenye process ya kuanza kutembea kuzielekea hizo ndoto zenyewe.
Labda Kijana Smart itafikia mikoa mingapi? Ni hapa Dar es Salaam ama ni Tanzania nzima?
Kwa kwanza tumeanza na hii video fupi ambayo inaelezea tu Kijana Smart ni nani. Yenyewe inaishia hapo kwenye kuelezea Kijana Smart ni nani, kwa sababu tunataka kwanza wawe aware kwamba Kijana Smart ni nani, wanatakiwa kufanya nini ili uwe Kijana Smart, wanatakiwa kuzingatia nini ili uwe Kijana Smart. Lakini kwenye utekelezaji tutakuja na njia nyingi sana. Tutakuwa na njia za matamasha, njia za midahalo, makongamano, tutakuwa na njia ya vipeperushi, tutaenda mashuleni, mavyuoni, tutaenda kila wilaya. Sisi lengo letu ni kufika kila wilaya kuambia watu anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho.
Labda moja ya vitu ambavyo mmeviainisha katika hivyo vigezo ama Kijana Smart ni nani ni vipi?
Kijana Smart ni mtu ambaye atahakikisha anapambana kwa nguvu zake zote kujikwamua kiuchumi na kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye mambo yote ya kimaendeleo. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, Kijana Smart atahakikisha anapinga kwa vitendo mimba na ndoa za utotoni. Lakini namba tatu, Kijana Smart atahakikisha anakuwa mzalendo kwa taifa lake na kupambana na rushwa. Namba nne, Kijana Smart atahakikisha anashiriki kikamilifu kwenye masuala ya afya ya uzazi. Lakini namba tano ni Kijana Smart atahakikisha anakuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unaweza kuona tumeweka vitu vingi kwa wakati mmoja ambavyo tunaamini vijana wanao nafasi ya kubadilisha katika hayo maeneo. Lakini kwa ujumla wake tunataka kijana awe kama tunavyoamini, kijana ni kitu ni lika muhimu sana katika jamii yote. Kwa sababu kijana ndo anategemewa na watoto, kijana anategemewa na mama zetu, kijana ndo anategemewa na wazee. Kwa hiyo kijana akiimarika, tumeimarisha jamii nzima kwa ujumla.
Labda sasa katika kipindi cha sasa hivi tupo katika kipindi ambacho Tanzania ina falsafa ya kuendeleza katika uchumi wa viwanda. Kiongozi na balozi wa vijana, nini unakizungumza kuhusiana na hili?
Falsafa ya viwanda, bahati nzuri awamu yenyewe inatuambia wazi kwamba hata cherehani 5 6 ni kiwanda. Kwa hiyo ninadhani bado tunayo nafasi ya kuwa na viwanda vingi vinavyomilikiwa na vijana. Lakini pia wako vijana ambao wanafanya vitu vyao, wako vijana wanatengeneza sabuni, wako vijana ambao tayari wako kwenye process wanafanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ninadhani ni fursa pia pita na huo mlango kwamba bana, sisi tuna kiwanda chetu hichi hapa.
Watu watakuja, watazindua, watatuunga mkono pia, kwa sababu wanaunga mkono pia. Kwa hiyo ninadhani pia tuitumie hii, kwa sababu pia tunaweza kupata mikopo kupitia hivyo viwanda vyetu vidogo vidogo, kwa sababu tuko kwenye awamu ya serikali ya viwanda. Kwa hiyo ninaamini hiyo pia ni mtelezo fulani hivi. Neno kwa vijana ni kwamba Kijana Smart ni kampeni yao ambayo mimi ni kama balozi wa vijana, lakini pia kushirikiana na shirika la Wanandoto ambalo nimelianzisha mimi mwenyewe na vijana wenzangu. Lengo letu sisi ni kupaza sauti, kuwafungua macho, lakini wao ndo haswa walengwa na ambao wanatakiwa kuipokea hii kampeni na kuifanya kuwa maisha yao. Lakini twende kwenye uhalisia kwamba kijana, popote ulipo, anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho.
Naam, wanasiasa na wanahabari mbalimbali nchini Tanzania wametoa wito kwa Tanzania kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu bila kuathiri hali ya utulivu na amani, huku wanawake wakiaswa kujitokeza kwa wingi katika chaguzi hizi. Taarifa ya Hija Shamte inafafanua zaidi.
Wawakilishi wa vyama vya siasa nchini Tanzania na waandishi wa habari wakiwa katika mkutano kujadiliana juu ya njia bora ya kuufanya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani kuwa huru na haki, huku nafasi ya mwananchi wa kawaida ikipewa kipaumbele. Kitendo cha kuchagua au kuchaguliwa katika chaguzi hizi ni cha siku moja, lakini athari zake zinaweza zikaishi milele. Hivyo suala la haki, usawa, amani na utulivu ni wajibu kwa vyama vyote vya siasa na raia wa kawaida kuzingatia bila kuathiri haki na wajibu wao wa msingi kwa mujibu wa katiba. Khalifa Suleimani Khalifa, katibu mkuu wa chama cha CUF, na hapa anaeleza wajibu wa vyama vya siasa na raia katika kulinda amani na usalama wa nchi kuelekea chaguzi hizi.
Sisi viongozi wa vyama vya siasa tunatakiwa tu play role kubwa sana katika kuleta utulivu kwanza ndani ya nchi yenyewe, kwa sababu ukikosea mahesabu hata ya kauli tu, hata ukikosea kauli tu unaweza ukawa unasababisha matatizo. Kwa mfano, mmekuwa mkisikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari baadhi ya viongozi wa dola, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakisema mara hii, labda kwa mfano niseme kama imetokea Dar es Salaam, amewahi kusema mkuu wa mkoa kuwa anataka kuonesha Dar es Salaam ya kijani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ni kauli nzito sana, kwa sababu ukisema hivyo maanake unataka kusimamia kuharibu uchaguzi ili washinde watu wa CCM. That's the implication ambayo au the interpretation ambayo watu wa kawaida wanaweza wakaipata. Pengine is a campaign, sio kuwa atafanya hivyo, lakini lugha ile akiisema kiongozi mkubwa ina athari yake.
Naye Dorothy Semu ni katibu mkuu chama cha ACT Wazalendo na miongoni mwa wanawake walioonyesha uthubutu katika shughuli za siasa hapa nchini. Hapa anafafanua nafasi ya mwanamke kuelekea chaguzi hizi nchini Tanzania.
Napenda kuwahamasisha wanawake kuwa sehemu chanya, kushiriki kikamilifu kwenye hizi chaguzi zinazokuja mbele yetu za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwanza, kama mpiga kura ambaye ana haki kabisa kujiandikisha, kujitokeza na kwenda kupiga kura. Lakini pili, kuchukua ile nafasi ya kushika nafasi za uongozi katika ngazi zote, wenye viti wa vijiji, vitongoji, serikali za mitaa. Wajitokeze, wachukue fomu na wawe sehemu ya kuchaguliwa na wao washike hatamu za kuongoza na kuchangia kwenye maendeleo ya nchi.
Jacqueline Liana naye pia ni katibu msaidizi katika Chama cha Mapinduzi CCM. Anaungana na Dorothy Semu kuelezea nafasi na wajibu wa mwanamke katika chaguzi hizi.
Nasema ni muhimu sana wanawake wakashiriki katika uchaguzi huu kwa sababu akina mama idadi yao ndio kubwa kwa taifa letu, karibu zaidi ya 50% ya idadi ya watu nchini ni wanawake. Kwa maana hiyo basi sehemu yao katika siasa pia wanatakiwa waonekane katika wingi huo huo na kupita.
Joseph Bahebe ni mwandaaji mkuu wa mkutano huu na mkurugenzi wa shirika la Haki Yangu Mtanzania. Anaeleza malengo ya mkutano huu na shirika hili kwa ujumla.
Dhamira yetu ni kwenda kuwasaidia wananchi katika makundi mbalimbali, kuwaelimisha ili waweze kuchagua viongozi bora kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya hata mkoa. Sababu tunaamini maendeleo yanakuja kwa kupata viongozi bora. Na Tanzania yetu tumekuwa tunapuuza sana level za chini kupata viongozi. Tunasubiria labda mimi nataka mbunge, nataka rais, ndio nitapiga kura yangu.
Na mtazamaji, ni posta ndani ya jiji la Dar es Salaam, mahala ambapo leo hii mkutano uliowahusisha wanasiasa na wanahabari umefanyika. Lengo kubwa ni kuona namna ya kutekeleza malengo ambayo yatasaidia uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani wa urais, madiwani na wabunge kufanikiwa katika ufanisi wa aina yake.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Hija Shamte, Mlimani TV.
Kuelekea mchezo wa marudiano baina ya klabu ya Pyramid FC ya Misri dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, mchezaji nyota wa zamani wa klabu ya Yanga Jumanne Njovu amesema kuwa dakika 90 zitaenda kuamua safari ya Yanga kimataifa. Aklem Kumbata anachambua zaidi.
Dakika 90 za kwanza zimefanya Pyramid FC kutoka Misri kuwa mbele dhidi ya Yanga, lakini dakika 90 za awamu ya pili ni kesho, ambapo mchezo wa marudio baina ya klabu ya Pyramid FC dhidi ya Yanga zitaenda kutoa taswira ya klabu ya Yanga kusonga mbele hatua ya makundi katika michuano ya shirikisho ama kurejea hapa nyumbani. Nimekutana na mchezaji wa zamani aliyeweza kupitia katika klabu ya Yanga B bila kusahau Villa Squad. Je, yeye anazungumziaje nafasi ya Yanga hasa katika mchezo wa marudio na je, tutegemee nini kutoka hapo kesho?
Okay, mchezo wa kesho kwa kati ya Yanga na Pyramids ni mchezo mgumu ambao Yanga wanatakiwa wapate matokeo ili kusudi wasonge hatua inayofuata. Kwa matokeo ambayo tuliyapata hapa yalikuwa ni matokeo ambayo sio mazuri, kwa maana ya kwamba umeshacheza nyumbani umepata matokeo ya kufungwa goli 2-1. Goli 2-1 zilizofungwa, Yanga walikuwa na mapungufu mengi, lakini kwa ujumla kabisa ukiangalia magoli yalivyopatikana kulikuwa na mapungufu ya concentration. Wachezaji hawakuwa na concentration ya hali ya juu ya mchezo. Sasa unapoenda kucheza away unatakiwa uwe na concentration ya hali ya juu dakika zote 90. Ukiangalia goli la pili ambalo Ngasa anakwenda na uruka ule mpira, lakini anashindwa kuufuatilia ule mpira na kuona kwamba ule mpira kweli umetoka au haujatoka. Lakini pia wachezaji wenzake wanauona kabisa ule mpira kwamba haujatoka, lakini wanakuwa bado kama umepigwa ganzi, wanataka kumtegemea mwamuzi anyooshe kibendera ili kusudi mpira usimame au urushwe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Yanga walikuwa na mapungufu ya concentration. Hata goli la kwanza ukiangalia, goli la kwanza nalo wamefungwa kwa mapungufu yale yale. Ukiangalia goli hili walifungwa goli la aina hiyo hiyo na lile goli walilofungwa na Zesco. Cross imepigwa, mtu anamsetia mwenzake, anakuja anafunga. Kwa hiyo ile tu uharaka wa wachezaji wa mabeki kwenda kumaki yule mtu ambaye anafanya setting ndio kilichowagharimu Yanga.
Lakini tunaona kwamba mchezaji kama Mrisho Khalfan Ngassa ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu ya Tanzania Bara, amecheza kwa muda mrefu timu ya taifa na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa kiongozi. Anafanya kosa kama lile, na si kwa mchezo ule tu au kwa klabu ya Yanga, kwa timu za Tanzania hasa zimekuwa zinavyocheza kimataifa, hata kwenye ligi wamekuwa wachezaji ni wepesi wa kukata tamaa. Unadhani kwa kilichotokea hiki kinaleta nini taswira hasa kwa soka la Tanzania kwa wachezaji kuto kuhakikisha kwamba mpira umetoka nje na kuweza mwisho wa siku kukuta unaigharimu timu? Na pia tunaona kwamba Yanga watamkosa mchezaji kiongozi Kelvin Yondani kutokana na adhabu ya kadi nyekundu, amerejea Lamine Moro. Unazungumziaje kwanza nafasi ya Mrisho Ngassa kama mchezaji mkongwe, lakini kwa Kelvin Yondani kukosekana katika mchezo wa kesho?
Ukiangalia kwa upande wa Mrisho Ngassa, Mrisho Ngassa ni mchezaji kweli mkongwe, ni zaidi ya miaka 10 sasa anacheza ligi kuu ya Vodacom, lakini pia ni mchezaji ambaye mechi za kimataifa nyingi sana ameshazicheza. Kosa alilolifanya huwezi ukasema kwamba ni kosa la uchanga wa kiuchezaji au la ukongwe wa kiuchezaji. Ni kosa ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote au mchezaji yoyote ndani ya dakika 90. Ni kosa ambalo sio la kawaida kwa kweli, kwa sababu alichokifanya kuruka ule mpira alitakiwa ahakikishe tu kwamba ule mpira kweli umeenda umetoka. Yani alitakiwa kwa macho, lakini hakuwa kabisa, yani alivyoruka ule mpira yani akaashumu kwamba ule mpira moja kwa moja umetoka. Kwa hiyo ile ni kosa ambalo huwezi ukalisema ni kosa la kutokuwa na experience. Ni kosa la kimchezo tu ambalo linaweza likamtokea mchezaji yoyote akafanya. Na kwa namna moja au nyingine ndio nasema kwamba ni kosa lile lile lack of concentration ya wachezaji. Kwa sababu angekuwa concentration yake yeye iko juu na wachezaji wenzake ingekuwa concentration yao iko juu, aidha mmoja au wawili wangeona lile tukio la kwamba ule mpira haujatoka. Kwa hiyo hata ile kumkimbiza ule mchezaji ambaye alikuwa ana dribble ule mpira wangewahi, lakini wote wakawa wamechelewa mpaka ule mchezaji anaingia ndani ya 18 anatoa pasi, watu ndio wanakuwa wamechelewa kufika, mtu anafunga goli. Ukiangalia upande wa kumkosa Kevin, Kevin ni mchezaji ambaye ni mkongwe, lakini pia ndo mchezaji tegemezi hasa kwa pale nyuma, ni mchezaji kiongozi. Kwa hiyo hilo pengo tutake tusitake ni pengo kubwa, kwa maana ya kwamba Yanga Afrika wanamkosa Kevin watakuwa na pengo kubwa.
Lakini ukiangalia kwa mfano mchezaji aliyecheza na Kevin mechi iliyopita, nani tunamsema Aliali, hakucheza vibaya sana. Ukichukulia uchanga wake wa kucheza mashindano makubwa kama hayo, hakucheza vibaya. Kwa hiyo naamini anarudi kiongozi mwingine Lamine Moro, anakwenda kusaidiana na bwana mdogo kukava ile nafasi.
Lakini tuliona pia kocha Mwinyi Zahera hasa katika mchezo uliopita, niseme dakika 90 zilizopita, mfumo aliyeingia nao unaonekana haukuweza kumsaidia, kwa sababu tuliona alitumia mfumo wa kutumia striker mmoja mbele ambaye alimsimamisha Ulikob Sadney striker kule mbele, anacheza na walinzi wanne, ambapo bila shaka Yanga alipata shida kuweza kupenya ngome ya Pyramid na hatimaye kwenda kuonana na kipa. Unadhani kuelekea mchezo wa kesho, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera anapaswa kuingia na mfumo gani na atumie mastrika wangapi sasa kuhakikisha anapata matokeo mapema?
Kuhusiana na swala la mfumo kwamba kocha Mwinyi Zahera ametumia mfumo wa striker mmoja, mimi nasema mfumo sidhani kama ulikuwa ni tatizo sana. Sidhani mfumo kama ulikuwa ni tatizo sana kwa sababu ukiangalia muda wote ambao walikuwa wanacheza Yanga umefika golini kwa Pyramids kwa mara kadhaa. Inategemea tu ni kwa wanafika kwa staili gani na wanafika wale midfield ambao wanamsaidia au wings na midfield ambao wanasaidia mashambulizi wanafika kwa wakati gani kwenye eneo la kushambulia. Umeona mipira karibia mitatu Faisal Toto anapiga mashuti karibu kabisa na lango la wapinzani, na mashuti of course ni ya mbali kidogo, lakini unaona kwamba yalikuwa na madhara kwa namna moja au nyingine, kwa maana kwamba kuna mpira kwa mfano mmoja amepiga, kipa amecheza. Bado kipindi hicho wote yanatokea hayo matukio yote walikuwa hajaingia striker wa pili, na uliona kama vile watu walishangaa kwa nini Faisal Toto ndo anatoka. Of course ni technical substitute. Unaona kwamba kocha anampunguza midfield, anaingiza striker, kwa maana kwamba tayari tumeshafungwa goli mbili, anajaribu kuongeza mshambuliaji mwingine ili kusudi tukatafute magoli ya kusawazisha.
Tunaona hasa timu ikiwa inajiandaa kwenda katika mchezo wa marudio dhidi ya Pyramid FC, kumekuwa na maneno hapa na hapa, mara watu akisema hawamtaki kocha, mara kocha mchezo wake wa mwisho akifanya vibaya anafukuzwa. Unadhani hili haliwezi kumwathiri kisaikolojia kocha akiwa anajiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Pyramid?
Kwa upande wa kocha mimi nasema kwamba athari za hayo maneno kwamba bwana kocha hatumtaki sijui nini, kwa sababu maneno hayo mengi yametoka kwa mashabiki. Mashabiki kweli wana mchango wao kwenye timu, lakini waliomwajiri kocha ni viongozi wa Young Africa. Kwa hiyo kama viongozi bado wako pamoja na kocha, haitakiwi kocha kumwathiri kwa namna yoyote ile. Ila tu inatakiwa impe alati ya kwamba haya matokeo niliyoyapata sio mazuri, kwa maana ya kwamba mashabiki hawajayafurahia, na kama hawajayafurahia unatakiwa utafute namna sasa ya kuwaridhisha mashabiki, kwa sababu mashabiki siku zote wanataka ushindi.
Neno la mwisho kwa wadau michezo nchini pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga, hasa kuelekea katika mchezo wa kesho, wanapaswa kuwa na subira.
Naam, wanapaswa kuwa na subira kwa sababu mchezo ni dakika 90. Yaani huwezi ukatoa matokeo kabla mchezo haujachezwa. Siku zote mchezo ukishachezwa ndio unasema sasa kwamba mchezo umechezwa na tumefungwa au tumeshinda, lakini huwezi ukakaa ukaanza kusema kwamba bwana tumepoteza mchezo wakati bado hujacheza. Tumeona hata huko Ulaya kwenyewe ambako kuna vikosi vikubwa kabisa, kikosi kimesheheni kama cha Manchester City, lakini wamefungwa na Norwich, wamefungwa na Norwich tena sio goli moja, yani wamefungwa goli tatu kama sikosei. Sasa unaweza ukaona kwamba mchezo kama huu, yani mchezo wa mpira wa soka unaweza ukatoa matokeo ya ajabu katika mazingira ambayo wewe huyatarajii. Kwa hiyo Young Africa waende na matumaini ya kufanya vizuri, lakini pia lazima wawe wamejiandaa kisaikolojia, kiakili, kwa maana ya kwamba wawe tayari kwenda kupambana kweli. Matokeo mazuri hayapatikani tu kirahisi rahisi, hasa unapoenda kucheza away, tena unaenda kucheza na timu ambayo unaamini kwamba ni bora kuliko wewe.
Waswahili wanasema mpira unadunda na dakika 90 ndiyo mwamuzi wa mwisho. Kwa hiyo kesho tutegemee kuona mchezo mgumu baina ya klabu ya Pyramid FC ambao watakuwa wenyeji dhidi ya klabu ya Yanga, ambapo wataenda kuhitimisha ingwe ya dakika 90 ambazo zitaenda kutoa taswira ya klabu ya Yanga kusonga mbele hatua ya makundi ama kurejea nyumbani walikotoka. Tumemsikia mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye ni mchezaji nyota aliyeweza kupitia klabu ya Yanga B bila kusahau Villa Squad, amesema tegemee kuona pia mchezo mgumu, lakini kama Mwarabu alipata matokeo ugenini, hata Yanga na nafasi ya kupata matokeo ugenini na hatimaye kupindua meza na kupeperusha vema bendera ya Tanzania kwa kunyanyua kimasomaso wana Yanga. Ni mimi Akrem Kumbata.
Naam, kwa uchambuzi huo wa kimichezo unakamilisha uchambuzi kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Amani Hamisi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Mlimani TV, elimu kwanza.